MAASKOFU wa Kanisa Katoliki nchini Marekani wamelaani mfululizo wa amri kuu za Rais Donald Trump zinazolenga wahamiaji. Wanatoa wasiwasi hasa katika tangazo lake la hali ya dharura ya kitaifa katika mpaka wa kusini na jaribio lake la kukomesha uraia wa haki ya kuzaliwa, haki iliyodumishwa kwa muda mrefu chini ya marekebisho 14 ya katiba kwa mtu yeyote aliyezaliwa katika ardhi ya Marekani bila kujali hali ya uhamiaji ya wazazi wao. Akirejea mahubiri ya moja kwa moja ya Askofu Mariann Budde katika ibada ya uzinduzi wa dini mbalimbali katika kanisa kuu la kitaifa la Washington, wanaeleza wasiwasi wao kwamba maagizo haya ya utendaji yanazua hofu na wasiwasi. Askofu Mkuu Timothy P. Broglio, rais wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Marekani, alitoa taarifa ifuatayo. Masuala mengi ambayo Rais Donald Trump anayashughulikia katika maagizo yake hivi karibuni ya utendaji, pamoja na yale ambayo yanaweza kutolewa katika siku zijazo, ni mambo ambayo kanisa lina mengi ya kutoa. Baadhi ya masharti yaliyomo katika maagizo tendaji kama yale yanayolenga matibabu ya wahamiaji na wakimbizi, misaada ya kigeni, upanuzi wa adhabu ya kifo na mazingira ni ya kutatanisha sana na yatakuwa na matokeo mabaya ambayo mengi yatazuru walio hatarini zaidi kati yetu. Inaweza kuonekana katika mtazamo chanya zaidi, kama vile kutambua ukweli kuhusu kila binadamu kama mwanaume na mwanamke. Napenda kusisitiza tena kwamba Kanisa Katoliki halifungamani na chama chochote cha siasa na vile vile kongamano la maaskofu. Haijalishi ni nani anakalia ikulu ya White House au ni nani anashikilia wengi kwenye Capitol Hill, mafundisho ya kanisa hayajabadilika. Ni matumaini yetu kwamba uongozi wa nchi yetu utaangalia upya matendo yale ambayo yanadharau si tu utu wa watu wachache, bali na sisi sote. Kufuatia mapokeo ya kale, Baba Mtakatifu Francisco ametangaza mwaka 2025 kuwa ni mwaka wa jubilei ya matumaini. Sisi Wakristo, tumaini letu daima liko kwa Yesu Kristo anayetuongoza katika dhoruba na hali ya hewa tulivu. Yeye ndiye chanzo cha ukweli wote. Maombi yetu ni moja na matumaini kwamba kama taifa lililobarikiwa na karama nyingi, matendo yetu yanaonyesha utunzaji wa kweli kwa dada na kaka zetu walio katika mazingira magumu zaidi, wakiwemo watoto ambao hawajazaliwa, maskini, wazee wasiojiweza na wahamiaji pamoja na wakimbizi.